Kindiki. Hatutaki kuona Kikuyu hapo.
Sasa wewe mwenye
Kithure Kindiki, usipike mokimo huko.
Hawa.
Huko ni ugali na omena. Halafu kitu sisi inatufurahisha kama Waluhya na Wajaluo. Tumehangaika hii Kenya ya kutosha. Raundi William Samoei Ruto, kuna tu vitu mbili nataka ushukishe bei, vitu tatu. Kitu ya kwanza, shukisha bei ya unga.
Pandisha.
Na umetufanyia vizuri sana, unga ushafikisha 80, tunataka ifike 50.
Tuko njaa.
Omena ifike 20 bob gorogoro moja.
Hawa.
Kitu ya mwisho, bangi shukisha bei kabisa, bangi.
Pandisha wafinyilie. Na jaba, na jaba.
Jaba pandisha. Inatuletea shida Kenya.
Pandisha.
Miraa pandisha bei.
Shukisha miraa. Shukisha miraa na ndovu ni kuu, shukisha.
Kitu yoyote yenye mtu hawezi enda choo, pandisha bei yake kabisa. Dawa ya mende, sumu ya panya, pandisha bei yake kabisa.
Dawa ya mende, dawa ya kunguni kwa nyumba yako.
Sisi Kenya tunataka sisi pia, sisi kama Wajaluo na Waluhya na Wakalenjin tumekaa kwa giza mara mingi sana. Wacha raundi hii pia Wakisii usihesabu mahali wanahesabu Wajaluo.
Nikinunua unga tu hiyo bei.
Hiyo ni others.
Nikinunua unga hiyo bei unanunua.
Wakisii ni others Kenya. Kenya ukiwatch TV ukiona tu news mbaya, mtu ametoa macho ya mtoto Kisii, mtu amerep ng'ombe Kisii, Embarambamba amekuwa kwa mtope Kisii. Nyinyi wa Kisii tuna round, tutawatoa huko, tufanye swap deal, tuwapeleke nini Mount Kenya, tuchukue Meru turudishe Nyanza.
Kwanza hao ni mabandu, hao ni mabandus. Hao ni mabandus.
Tutawapeleka hata Waluhya wako huku na ni Wajaluo.
Hao ni mabandus.
Tutawapeleka Meru, tuchukue Meru wakuwe Wajaluo.
Walete, leta hao mabandus.
My friend, nataka niambie wa Kenya enyewe sisi tulipenda Rigathi Gachagua, lakini juu ya kukosa kujua kwako, juu ya kutusi Raila,
Hawa.
bulldozer ya siasa dunia mzima. Sahi sasa ona, badala ufanye kazi, TikTok inafanywa huku Supreme Court. Ile ilikuwa ni TikTok, niliwaambia mambo ya kusua nini nani ilikuwa inaendelea.
Hawa.
Ile ilikuwa inafanywa huku, ile hata ni ile ni TikTok hata kuliko pikipiki ponke.
Shida ameenda bila chama. Shida Kindiki ameenda bila chama.
My friend, sisi tumefanywa vitu hapa Kenya mpaka tumejua serikali kusema nini.
Kenye Riggy G amefanyiwa Kindiki atafanyiwa.
Sisi tumeahidiwa vitu kubwa kubwa mpaka unaona kesho nikiamuka niko Canaan.
Ndio nakwambia tu Riggy G nani atafanyiwa tu hivyo.
Kura yako Raila ameshinda, Raila ameshinda kwa TV ukiangalia Raila anacheka hivi number 1. Kesho ukiamuka asubuhi Ruto number 1. Roho yako inakufa, roho yako inakufa. Kesho ingine unaona nani? James Orengo na kanta mzima James Orengo amekaa mbele.
Hawa.
Lori inashukishwa offloading kutoka saa 1 hadi saa 8. Hizo ni evidence. After 1 week unasikia pikipiki ponke nini nini Mama Soweto. 1 week hiyo imegonga mwamba. 1 week twende maandamano. 1 week tusanye signatures. My friend, nilitembea na signature papers hapa mpaka mkono ika karibu ivunjike.
Hawa.
Tusanye signatures 1 million. Tukasanya, tukapeleka. Kidogo kidogo Kalonzo ndio kwa street na paybill. Saidia, saidia, saidia. Tuma pesa, tuma pesa. Kidogo kidogo. Hadi sasa mambo sasa ni nini inaitwa aje? Sasa ni Gen Z.
Sasa tuko season ya season 2.
My friend, nataka niwaambie hii season yenye tumefika, hii ni season ya Mount Kenya.
Gen Z season 2. Tuko season 2 ya Gen Z sasa.
Na mnasema Rigathi Gachagua ati ameteswa. My friend, Raila ameteswa mpaka ameenda jela. Gachagua at least hajaenda jela na mmeanza kulia. Alafu kitu imenifurahisha na Rigathi Gachagua, nimekuja kugundua kuna mtu rahisi kutoka kwa serikali kama Wakikuyu. Juzi jana wakati yenye kesi ya Gachagua ilikuwa inaisha, nilienda hapo kwa hiyo koti.
Hiyo ndio story.
Kuna mama alikuwa ameiba kondoo.
Hawa.
Yeye pia kesi yake ilikuwa inaendelea. Huyo mama niliona alikuwa na wafuasi kuliko wafuasi wa Rigathi Gachagua.
Hawa. Gachagua kona watu, tuko hapa bado.
Mko hapa na mjaenda kwa barabara.
Gachagua tuko hapa. Waambie tunawaongojea kwa debe.
Kama Rigathi Gachagua
Tunawaongojea kwa debe.
ako na watu, enda kwa barabara ni watambue. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, sisi kama Wakikuyu, kitu nataka kuambia Wakikuyu ya mwisho, sisi Kama business community.
Tunaenda kwa debe. Sisi hatujaienda kwa barabara.
Sasa hatutaki maandamano Kenya.
Eh, hawa.
Any maandamano, William Samoei Ruto, tuma lori ya jeshi hapa na rungu za jembe.
Tupatane kwa debe.
Usitume uniform ya polisi.
Tupatane tu kwa debe.
Rungu tu peke yake.
Tupatane kwa debe.
Tuende tukabiliane na hao watu.
Tupatane kwa debe.
Mimi kitu najua, kitu mimi najua, hii Kenya hakuna mtu msafi kama William Samoei Ruto.
Mimi naona piga kelele. Kabisa. Very true.
Na mimi sijawahi ona president tangu nizaliwe, sijawahi ona deputy president msafi kama William Samoei Ruto.
Hata uongee.
Kwa sababu gani? William Samoei Ruto amepewa Wajaluo Minister of Finance. Nani anaweza kupea hii Kenya? My friend, sisi kama Wajaluo sasa hii tunalala kwa pesa, tunaamuka kwa stima. Ala, mtu bado ananiambia ati bado nitusi William Samoei Ruto.
Aje sasa.
Na tusi nani?
Aje.
Mimi kitu yoyote niliwaambia, bora tu Raila Amolo Odinga anacheka, mimi niko sawa.
Ehe. Kabisa.
Mimi hata nilale njaa mwaka mzima, bora Raila anacheka, mimi niko sawa. Kwa hivyo sasa kama Kithure Kindiki ameapishwa na Raila amecheka, mimi ni nani nipinge?
Hakuna.
Hakuna mtu hajawahi ua mtu Kenya hapa, hata mende kama nani? Kama Kithure Kindiki.
Eh, hawa.
Hajai huwa mtu.
Hajawahi ua hata mende.
Hajawahi.
Ati hajawahi.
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 Hakuna mtu msafi kama Kithure Kindiki.
Hakuna.
Mimi sijawahi kutana na mtu kama huyo.
Eh, ya.
Kwa hivyo Kithure Kindiki, fanyia Wakenya kazi, na kazi namba 1 yenye tunataka kufanyia Wakenya, bora Raila anacheka. Hiyo ni development number 1. Development number 2, bora Raila anacheka, tuko sawa. Mtu mwingine hapa amesema ati Kalonzo atakuwa president 2027. My friend, Kalonzo atakuwa, Kalonzo atasimama debe na atapigiwa kura na Wakenya wote.
Hiyo kwa ndoto. Hiyo ni ndoto.
Mimi peke yangu ndio nitapigia Ruto.
Na mimi.
Lakini shida ni moja, nani atatangaza Kalonzo?
Hivyo vijana ya mgoni.